Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, hebu tumsikilize Askofu Dr. Frederick Shoo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT alichozungumza kuhusiana na jitihada walizozifanya na majibu waliyoyapata kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mawazo yao waliyoyafikisha viongozi wa dini.
Unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa uungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza, Mheshimiwa, ulitupokea na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa. Na tunaamini kwamba ukisema taasisi zako na vyombo vyako vitafanyia kazi jambo hili, mnamaanisha hivyo. Sasa najua katika jambo hili tumeelekea mahali ambapo tunataka kugawanyika kabisa, na wengine wanatumia sababu za kidini, nyingine wana maslahi yao ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi. Namshukuru Mungu amekujalia hekima katika hili. Kama mama na kiongozi, umekaa kimya. Umekaa kimya. Na kimya chako hiki, Mheshimiwa Rais, sio kwamba ulifanyie kazi. Na mimi nasema jambo hili linahitaji hekima kubwa ya kuliendea, na sisi kama tulivyosema tunaendelea kukuombea kwa Mungu ili hekima yote itumike katika kuweza kuleta mwafaka wa jambo hili pasipo kugawanya au wananchi kugawanyika na kutumika kama chombo, kitu cha kuchochea wananchi kwa watu wenye malengo yao.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwasabwite Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mara baada ya adhimisho la ibada ya misa takatifu iliyoambatana na utoaji wa daraja takatifu ya upadre kwa shemasi mteule Charles Mtuka iliyofanyika katika kanisa la Yakobo Mtume parokia ya Uyole jimboni humo, alitoa ufafanuzi wa utangulizi kuhusiana na tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC lililosomwa siku hiyo na Padre Dr. Nelson Mwankemwa. Na hivyo tuweze kumsikia Mhashamu Baba Askofu Gervas John Mwasabwite Nyaisonga alizungumza nini, na nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu.
Na mvutano huu tulifikiri unaisha haraka, lakini umeendelea.
Na ukafika hatua hata wanasheria hawa hao walioandika mkataba hawa hao wakaanza kupishana hawa hao, na wanaambiana majina Mnapuyanga na nini. Sasa tukasema tunamwamini nani hapa? Hawa hao waliotuambia iko sawa, hawa hao wanabishana na walimu wao. Sasa kadri mjadala ulivyokuwa unaendelea, na hofu ikawa inaendelea kujengeka kati ya wananchi, kwa sababu hawana jibu la uhakika. Sasa kwa sababu tumelelewa kiimani, wananchi wamekuwa wanawafuata viongozi wa dini, sisi tukiwemo. Watuambia labda nyie mtueleze tuamini nini. Kwa viongozi wa dini katika nafasi tofauti tofauti wamejaribu kuzungumza na serikali na hata hao wataalamu ambao tunaamini wanaelewa vizuri masuala hayo. Majibu kwa kiasi yakawa yanatosha, kwa kiasi hayatoshi, na kukawa na ahadi kwamba tunashughulikia. Sasa kwa kuwa maswali yaliendelea na sisi tuliopewa dhamana ya uchungaji tukaendelea kuulizwa kuhusu jambo hilo na hatuna majibu, basi maaskofu kanisa Katoliki tulikaa kutafakari, kwa sababu hili ni swala la kichungaji, linagusa jamii, lakini linagusa uchungaji wetu pia na huduma kwa taifa la Mungu, kwani kwa mujibu wa madaraja yetu tuliapishwa na mmeshuhudia ibada hapa kulitumikia taifa la Mungu. Kwa lugha ya kibiblia ni wanakondoo wa Mungu na makasisi ni wachungaji. Mchungaji anaweza asiwe na majibu ya changamoto za kondoo wake. Ndio maana kuna wakati anachukua hatua za kuwauliza wanaojua ili kumsaidia mwanakondoo wake. Hivyo tulitafakari na tukaandika, lugha fupi wanaita tamko, ili pia tuache kuulizwa ulizwa, sasa hapa mnasemaje? Tumesema kupitia hilo tamko.
Ni matumaini yangu umesikia kauli zote tofauti tofauti ya Askofu Dr. Frederick Shoo wa KKKT na ufafanuzi uliotolewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwakyobile Nyaisonga. Hivyo, nini maoni yako kuhusiana na kauli hizi? Karibu uache komenti zako, lakini nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Kwa muda huu sina la ziada, lakini stay online, endelea kuwasha data. Makala nyingine coming soon.